Karibuni sana watu kutoka mikoani, mliofika juzi, mliofika jana, mlioko hostel. Ninaamini leo ni siku yenu. Nasema leo ni siku yenu. Mwambie mwenzako leo ni siku yangu. Mwambie tena leo ni siku yangu. Naomba sasa ukae na karatasi yako, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi, niko na wewe. Amen. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari tutaanzia wa 21 mpaka mstari wa 28, alafu tutasoma mstari wa 32, alafu sura ya pili. Tunaangalia matukio ambayo Yesu alikuwa anakutana nayo katika kuwafungua na kuwaponya watu. Anasema wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha watu kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara, sema na mara, sema tena na mara. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua unani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Sasa twende mstari wa 29. Na mara walipotoka katika sinagogi, walifika nyumbani kwa Simon na Andrea pamoja na Yakobo na Yohana. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani hawezi homa. Sema hawezi homa. Sema tena hawezi homa. Kule juu alikuwa anatoa pepo wachafu, majini, mashetani yalikuwa anawapa watu kuugua. Alikuwa anafanya watu wanaugua, ukienda kupimwa hospitalini ugonjwa hauonekani. Pepo wachafu akawaondoa wote ndani ya watu. Sasa wanatoka pale Kapernaumu wanakwenda nyumbani kwa mtendakazi mmoja Simon Petro. Wanamkuta mkwe wa Petro ni mgonjwa, ana malaria yamemshika kweli kweli. Maandiko yanasema wakamkuta amelala kitandani, hawezi homa, hawezi kwa sababu ya homa iliyokuwa imempinda sawa sawa. Anasema naye mkwewe Simoni mamaye mkewe alikuwa kitandani hawezi homa, na mara wakamwambia habari zake, yani wakamwambia habari za Yesu. Akamkaribia akamwinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha akawatumikia. Homa ikamwacha akawatumikia. 32. Hata kilipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea watu waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi. Sema na mimi, akaponya wengi. Sema tena. Sema, rudia tena kwa sauti. Aha. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Uwe hai. Mahali ambapo Yesu alikuwepo, kila alipoenda alitoa majini, pepo wachafu, akaponya magonjwa ya watu. Alitoa majini, ambayo yangeweza kusababisha mtu kuumwa, yangeweza kusababisha mtu kuwa na afya mbaya, yangeweza kusababisha mtu kutokuwa na fedha, yangeweza kusababisha ndoa kufarakana, yangeweza kusababisha ajali za ghafla. Alitoa pepo wengi, akaponya wengi. Mahali ambapo pepo wachafu wapo, miujiza kutokea huwa inakuwa ni kazi, kwa sababu pepo wana tabia ya kuzuia miujiza. Majini ni tabia yao kupambana, kuzuia miujiza ya watu, watu wasifunguliwe, watu wasiponywe, watu wasibarikiwe, watu wasiinuliwe. Na ndio maana Yesu kwa 90% kila alipofanya huduma alihakikisha pepo wachafu wanawaachia watu. Ukishindwa kutoa pepo mchafu ndani ya mtu, manake umeshindwa kumfungua mtu, umeshindwa kumponya mtu. Leo hii uko hapa, kila roho chafu ndani yako lazima itaondoka. Nasema tena, kila roho chafu ndani yako lazima itaondoka. Chochote kilichokufunga, chochote ambacho kimekukamata, midhari ibada hii imekuwa ya kwako na umekuja. Nataka nikuambie, nina muda wa kutosha na wewe, lazima kitaeleweka. Sitalipua kwako. Mwambie mwenzako, nabii anasema hatalipua leo kwako. Sitalipua kwako. Nataka ukiondoka hapa useme nilikuwa mbele za Bwana kweli kweli. Sema amen. Sema amen. Ninaona baraka zako zipo. Ninaona uponyaji wako upo. Ninaona ripoti ya daktari inabadilishwa. Sema amen kwa jina la Yesu. Kama Yesu Kristo kila alipopita alikuwa anatoa pepo wachafu ndani ya watu, alikuwa anaponya watu, alikuwa anafungua watu. Kwa nini leo asikufungue wewe kupitia nabii wake? Kwa nini leo asikuponye wewe kupitia nabii wake? Iko sababu ya wewe kufunguliwa leo. Mwambie mwenzako, iko sababu ya wewe kufunguliwa leo. Angalia mstari 40, anasema hivi: akaja kwake hiyo hiyo sura ya kwanza. Hiyo hiyo sura ya kwanza Marko mstari 40. Anaendelea na matukio ya baraka. Akaja kwake mtu mwenye ukoma. Kule juu tuliona pepo wachafu, tukaona homa, sasa ukoma. Kwa lugha nyingine, Yesu hana mipaka kwenye kufanya. Hana mipaka kwamba anaponya ugonjwa huu, huu hawezi. Anafanya hivi, hiki hakiwezi. Hapana. Yesu akiponya anaponya vyote. Yesu akibariki anabariki. Anasema akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akaunyosha mkono wake akamgusa, akamwambia nataka, takasika. Akamwambia nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Ameambiwa usitangaze, yeye kaenda kutangaza. Alafu ikafika mahali Yesu hawezi hata kupita kwa sababu watu walikuwa ni wengi. Kuna watu wengine wamegoma, wako pale nje wamekaa na waona kule nje, wamekaa, hawataki kuondoka kwenye hema pale. Kwa nini? Wanajua nyinyi leo mnapokea nyinyi humu ndani. Na kuna wengine wanasema mimi hata sauti nikisikia huku huku tu basi inatosha. Naomba leo upokee katika jina la Yesu aliyokuandalia Bwana. Chochote kile ambacho Mungu amekuandalia leo ukipokee kwa jina la Yesu Kristo.
Nimemtumikia Bwana katika uaminifu namna hii, sijamuona Mungu akiniacha ninapowahudumia watu wa aina ya kwenu. Kuna watu mko mahali hapa na siku moja tangu mmefika, wengine mna siku mbili, wengine mnakaribia siku ya 4 ya 5, lakini nataka niwaambie, kuja kwako WRM sio kwa bahati mbaya. Umekuja kwa sababu Mungu ametaka leo uwepo. Waliokuandalia mauti, hiyo mauti itakutoka, itakaa juu yao. Narudia tena, waliokuandalia mauti, hiyo mauti itakutoka wewe, itakaa juu ya adui zako. Waliokuandalia mitego ya magonjwa, uwe mtu wa kuuguaugua, hiyo mitego leo itakatika, itatoka, itakaa juu ya adui yako. Waliokuandalia hali mbaya kifedha, kiuchumi, kibiashara, yani uteseke, familia iteseke, wewe uteseke, nasema hizo hali zote mbaya leo zitatoka, zitakaa juu ya adui yako. Sema amen kwa sauti. Maandiko yanasema hakuna jambo la kumshinda Bwana chini ya jua. Sharti muhimu ni hili: yeye amwendaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na tena huwapa thawabu wamtafutao. Thawabu yako ipo leo. Thawabu ni zawadi. Zawadi yako ipo leo. Mimi nimeshaiona zawadi yako leo ipo. Kama ni uponyaji, zawadi yako ya uponyaji leo ipo. Kama ni kubarikiwa, zawadi yako ya kubarikiwa leo ipo. Nasema ipo leo. Ipo. Sema amen. Mwambie mwenzako ipo. Mwambie usiogope, ipo. Tunakoelekea, najua watu watakuwa wengi sana wenye kujisajili kwa sababu kile walioipata leo wameshajua. Lakini heri yako wewe, kwa sababu nitakurudia hata mara 10 kukuwekea mkono. Wakiwa 1000 hapa lazima nimwambie Mungu ongeza nguvu nipite mara moja moja mara moja moja. Lakini hivi nitafanya kama Yesu. Yesu alimgusa kipofu mara mbili. Alimgusa mara ya kwanza akamuuliza, unaona kitu? Akasema naona watu wanakwenda wanatembea kama miti. Akasema huyu bado sawa sawa. Akaweka mkono mara ya ngapi? Mara ya pili. Alipoweka mara ya pili, maandiko yanasema akaona vitu vyote waziwazi. Kwa hiyo nitatamani nirudie tena na tena kwako. Uwe hai. Uwe hai. Lakini kumbuka katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, Biblia inasema hivi. Waebrania 11. Waebrania sura ya 11. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kumpendeza Mungu. Haiwezekani kumpendeza Mungu. Anasema yeye amwendeaye lazima aamini kwamba huyu Mungu yupo na tena humpa thawabu kila amtafutaye. Na Bwana amesema nitafuteni maadamu napatikana. Kila amtafutaye Mungu kwa uaminifu, Mungu humuonekania. Unamtaka Mungu leo katika eneo gani? Utamuona Mungu atakapokuponya na kukubariki siku ya leo. Maandiko yanasema Musa alijua njia za Mungu na wana wa Israeli walijua matendo ya Mungu. Kuna tofauti kati ya kujua njia za Mungu na matendo ya Mungu. Musa ni mtumishi wa Mungu, ni nabii wa Bwana. Musa alijua njia za Mungu za kuponya watu, za kubariki watu, za kuinua watu, za kuongoza watu kwenda mahali sahihi, lakini wana wa Israeli walijua matendo. Kwa hiyo Mungu akisema na nabii, weka mkono, naweka mkono. Akisema na nabii, Wapite kwenye maji, wanapita kwenye maji. Akisema na nabii wanywe maji bavuni mwa Yesu, maji bavuni mwa Yesu. Akisema na nabii weka stika, maana yake huyu nabii amezijua njia za nani? Za Mungu. Sasa wale watu kazi yao kujua ni moja, matendo ya Mungu. Matendo gani? Nilikuwa na ukimwi, sasa nimepona. Anasema hiki ndicho ambacho Mungu amenitendea. Nilikuwa na ukimwi, sasa nimepona. Niliponaponaje? Nabii aliniwekea mkono. Aliyejua njia ya Mungu ya kuweka mkono ni nabii. Lakini wewe ukaona matendo yale ya kuwekewa mkono, kuponywa ukimwi. Ilikuwa kuwaje bwana? Bwana, mimi najua nilikuwa tu maskini, biashara zile, lakini nilipokutana na nabii akaniombea, akanifanyia hivi, sasa hivi biashara zangu zinaenda, maisha yangu yamefunguka. Kwa hiyo nabii alifanya fanyaje? Alinipa stick. Alafu hiyo sticker yeye alitengeneza, hizo sijui, ni yeye na Mungu wake. Hapo ndipo unakuja kwenye maana kwamba Musa alijua njia za Mungu, wana wa Israeli wakajua matendo ya nani? Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi? Nina fimbo. Akamwambia acha kunililia, piga maji, piga hiyo bahari igawanyike, au watu wapite. Watu wamebaki wanalia, tunakufa, tunakufa, tunakufa Musa, tunakufa. Akachukua fimbo kama Mungu alivyomwambia, akapiga, puf, maji yakagawanyika. Twendeni, watu wakapita wakavuka. Sema, kwani ulifanya fanyaje? Ilikuwa kuwaje? Ulisikia sikiaje sauti ya Mungu? Mungu alikuambia nini? Sio kazi yako. Umeshavuka, umeshinda, endelea mbele. Wewe jua tu matendo anayokutendea Mungu, alafu muimbie Mungu kwamba hivi nilivyo ni wema na rehema za Mungu. Uwe hai. Uwe hai. Nataka leo ukayaone matendo ya Mungu makuu kwenye maisha yako. Ikafika mahali mzaburi huyu akasema hivi kwenye Zaburi, anasema sitakufa mimi bali nitaishi. Alafu anasema nami nitayasimulia matendo ya nani? Sio nitasimulia njia za Mungu. Hebu tuangalie pale Zaburi, itafute Zaburi hapo 118 mstari wa 17. Anasema hivi, Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Matendo ya nani? Matendo. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Unachohitaji wewe kujua ni matendo ya Bwana juu ya maisha yako. Jipange kusimulia, jipange kuhadithia, kushuhudia matendo ya Bwana katika maisha yako. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. E Bwana Yesu, wanijua vema. Kuanzia sasa, kuanzia sasa maisha yangu na yakabidhi mikononi mwako. Ninakataa kila roho ya upinzani iliyo ndani yangu. Ninakataa kila mamlaka za giza juu ya maisha yangu. Pepo wachafu, pepo wachafu wanaozuia uponyaji wangu, wanaozuia baraka zangu, kuanzia sasa, enyi pepo wachafu, enyi majini, niachieni, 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 niachieni. Hii ni sauti ya Mungu. Enyi majini, niachie haraka, niachie haraka, niachie. Jini maiti, Niachie, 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 niachie haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya uharibifu iniachie, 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 iniachie. Enyi majini maaba, niachieni haraka, niachieni haraka, niachieni haraka. Roho za mauti, roho za mauti, toka, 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 toka. Sema, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, achia damu yangu, achia damu yangu, achia damu yangu, achia damu yangu, achia damu yangu. Ewe uganga, ewe uganga, niachie haraka. Jini nyoka, jini nyoka, niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka. Jini nyoka, niachie, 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 niachie kwa jina la Yesu. Wanyama wakali wanaonijia usiku kwa sura mbalimbali, toka, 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 mwache, toka, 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 nenda baharini, nenda baharini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uchawi niliolishwa kwa mganga usiku, kwa jina la Yesu, uyayuke, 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 uyayuke. Huo uchawi niliolishwa usiku, uyayuke, uyayuke, uyayuke kwa jina la Yesu, uyayuke, uyayuke, uyayuke. Saa hii, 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 yayuka.
Maintenant, ils sont en train de recevoir la prière par l'homme de Dieu, prophète Nicolaus Suguye. Continuez à toucher votre écran de la télévision. Connectez-vous avec l'homme de Dieu. Rien n'est impossible à Dieu. Touchez votre écran de la télévision. Quand vous pouvez voir la puissance de Dieu se manifeste, par le puissant pouvoir de Jésus-Christ, vous serez délivrés.
Dear viewers, wherever you are, nothing is impossible before God. Nothing is impossible before the God that we worship and adore, who is working. Look at this. The prophet is touching this young boy's legs, and he is delivered and healed in Jesus' name. As the prophet is laying his hands, God's power is moving mightily through this young boy. Look at that. He is holding his legs. He is putting his legs in which the touch of God is going to... The boy is healed in Jesus' name. Hallelujah. Praise and God, glory to the God of Prophet Nicolaus Suguye. This young boy has been delivered and healed in Jesus' name through Prophet Nicolaus Suguye.
Quand vous voyez ce garçon, ce bébé, maintenant il marche. Que la gloire revienne au Dieu du prophète Nicolaus Suguye. La puissance de la guérison, la manifestation du pouvoir de Dieu est en train de circuler. Ce bébé maintenant marche par la puissance de Jésus-Christ. Vous pouvez voir la puissance de Jésus. Continuez à prier, touchez votre écran de la télévision.
Glory to God, glory to God. The people are rejoicing for what the Lord has done for this young boy. Through the mighty work that God is doing through Prophet Nicolaus Suguye, this young boy has been healed in Jesus' name. There is nothing impossible before the God that we worship and adore, dear viewers. Just believe, and the same that has happened to this young boy can happen to you right now at this moment as we are speaking. Just believe in your heart. Amen. Glory to God of Prophet Nicolaus Suguye.
Huyu ni mwanao.
Ndio.
Walimfanyaje mpaka hawezi kutembea?
Alikuwa na uvimbe kichwani.
Aha.
Akatolewa, maji yalikuwa yanajaa kichwani tena.
Aha.
Macho akawa hayaoni.
Miguu ikawaje?
Miguu sielewi, imekuwa tu yenyewe hivyo hivyo. Kwa muda wa mwaka mmoja sasa hivi.
Mwanao Mungu anamtembesha, sawa? Usiwe na wasiwasi, ile hali iliyokuwa ndani akaweza kutembea, Mungu anamfanya kuwa mzima. Usiogope.
N'aie pas peur.
Tembea. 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 Niangalie mimi eh. Pole pole, eh.
Dieu a guéri cet enfant.
Pole pole. Twende. Naomba watendakazi mumchukue mumfanyie mazoezi, sawa? Mfanyeni mazoezi. Mungu alimfanya kutembea, anatembea, sawa? Usiogope. Usiogope.
Par la puissance de Jésus-Christ, cet enfant va marcher comme l'un de Dieu peut le
Sema Bwana Yesu, mimi ni kazi ya mikono yako. Usiniache e Bwana.
Nous sommes le service du samedi par les gens qui se sont enregistrés. Maintenant, c'est leur temps de recevoir la prière. Continuez à espérer. Nous sommes à WRM Church, ici à Matembele Pili qui voulait. Les gens se sont enregistrés. Continuez à prier, touchez votre écran de la télévision. L'homme de Dieu est ouais. Vous allez recevoir votre bénédiction, guérison en même temps. Touchez votre écran de la télévision.
This is a multitude of people from out of the region of Dar es Salaam who have believed in their hearts that through Prophet Nicolaus Suguye they can be made well and healed in Jesus' name. So dear viewers, remember that distance is not a barrier. Just believe in your heart that as these people are being delivered, as this woman also is being prayed for and delivered, you also can be set free. As the prophet is praying and laying hands upon this woman, you also can be set free like she is in Jesus' name.
Nous sommes à Dar es Salaam, à WRM Church, ici à Matembele Pili qui voulait. Aujourd'hui, c'est le samedi, le jour de la prière pour les gens qui se sont enregistrés. Veuillez toucher votre écran de la télévision. Connectez-vous avec l'homme de Dieu, Prophète Nicolaus Suguye. Vous allez recevoir votre percée. Que ce soit des cancers, que ce soit des VIH, que ce soit les gens qui se sont paralytiques. Sachez que vous allez recevoir votre bénédiction. La manifestation du pouvoir des mauvais esprits.
No matter what you're going through, dear viewers, be it sickness, diseases, business difficulties, any barriers that are holding you back, God can deliver you and set free as these people are being set free and delivered. They are being healed in Jesus' name. Look at what the man of God is doing right now. This woman is delivered in Jesus' name. She is delivered in Jesus' name through the man of God, Prophet Nicolaus Suguye.
Vous pouvez voir la puissance de Dieu par son serviteur, Prophète Nicolaus Suguye. Les gens sont tombés par terre et la puissance de Dieu se manifeste. Sur le service du samedi, vers le matin ici, vous allez recevoir votre bénédiction. Continuez à toucher votre écran de la télévision. Comme vous voyez, la puissance de Dieu circule. Sachez que vous allez recevoir votre percée, vous allez recevoir votre bénédiction, votre guérison.
Dear viewers, the same can happen to you as it is happening to these people right now here at WRM, Kivule Matembele ya Pili in Dar es Salaam, Tanzania. The same can happen to you. If you wish to come to this prayers, you can also do the booking and you'll be received. There are contacts that will go by the television scroll and you will know how to register yourself so that you could come for these prayers, dear viewers. As the man of God is praying for these people and they are being set free, delivered, they are healed in Jesus' name. He is working with God in a wonderful and mighty, powerful way. Look at God's manifestation upon these people. Just look at the way God is working right now at WRM Church in Kivule Matembele ya Pili.
Mwachie, mwachie huyo. Mwachie, mwachie, mwachie. Namtaka mtoto wake.
Dear viewers, just believe in your heart, touch your screen by faith, and you also can be delivered and healed in Jesus' name. As he's laying his hands upon this father, upon this man, you also can be healed wherever you are. Distance does not...
Habari yako? Habari yako?
Nzuri.
Ulikuwa huwezi kula nini?
Chakula sili. Nakula kwa tabu, uvimbe umeanza muda mrefu.
Chakula ule.
Asante.
Huwezi kula vizuri. Haya. Umeshakuwa huru saizi. Tafuteni chakula kule nje mumpe yale. Utakula vizuri saizi.
La puissance de Dieu se manifeste par cet homme qui ne pouvait pas manger. Après avoir reçu la prière par l'homme de Dieu, prophète Nicolaus Suguye, maintenant il est délivré.
This is the service that concerns all the people from out of the region of Dar es Salaam. As we can see, a multitude of people are here at WRM Church, Kivule Matembele ya Pili, that is being led by Prophet Nicolaus Suguye, who has got the manifestation, who has got God's manifestation, and he is working with God so as to deliver these people. God is working through him mightily, wonderfully, and gratefully. As we can see, this woman is being delivered right now. She is being delivered in Jesus' name, and that is the God of Prophet Nicolaus Suguye.
La puissance de Dieu circule par cet homme qui est tombé par terre. Continuez à toucher votre écran de la télévision. Et vous qui nous regardez dans différents pays, que vous soyez en Asie, en Europe, en Afrique, continuez à prier avec l'homme de Dieu en touchant votre écran de la télévision. Que vous soyez en Angola, que vous soyez au Zimbabwe, que vous soyez au Canada, que vous soyez en Allemagne, que vous soyez en Angleterre, en Manchester. La puissance de Dieu par cette maman qui est tombée par terre. Veuillez toucher votre écran de la télévision.
Do not agree to stay with the problem that you have. Do not agree the devil to take control of your life. Connect yourself with the prayers that are going on here at WRM Church in Kivule Matembele Pili in Dar es Salaam, Tanzania. Connect yourself with the man of God, Prophet Nicolaus Suguye, in which God is working mightily through. Connect yourself so that you can be delivered and healed and set free as these people from out of the region of Dar es Salaam are being set free right now in Jesus' name. As the man of God lays his hands upon them, they are receiving their healing, they are receiving blessings, they are receiving a lot from the Lord and God of Prophet Nicolaus Suguye. So believe in your heart.
La puissance de Dieu se manifeste par cette sœur. Comme vous pouvez voir par votre écran de la télévision. La puissance de Dieu se manifeste par son serviteur, prophète Nicolaus Suguye. Vous pouvez toucher votre écran de la télévision. Continuez à prier.
May you look at that, dear viewers. The devil has got no competition for the God of Prophet Nicolaus Suguye. For sure, the devil is a loser. Right now, the man of God is delivering these people from whatever bondages they're going through, from whatever diseases that has held them for years and years, whatever they have been going through through their marriages, nothing can hold them back through the God of Prophet Nicolaus Suguye. As he lays his hands upon him and the mighty power of God is passing through him so as to deliver these people. The same can happen to you as you connect yourself to these prayers. Touch your screen, believe in your heart that nothing is impossible before God. Nothing is impossible before the God of Prophet Nicolaus Suguye.
Le service du matin, sur le samedi, sont ordonné les gens de passer ici avec cet homme de Dieu, prophète Nicolaus Suguye. J'ai toujours prié avec lui en touchant au écran de la télévision. Connectez-vous avec cette prière partout là où vous êtes. Sachez que le Dieu du prophète Nicolaus Suguye va vous délivrer, va vous guérir. Vous allez avoir votre percée. Vous allez avoir votre bénédiction. La distance n'est rien. Espérez en Dieu et ayez la foi. Touchez votre écran de la télévision.
Now the man of God is commanding every spirit of the devil to go away in Jesus' name, to get away from this young man's life in Jesus' name.
Jesus' name.
And this man has been delivered in Jesus' name.
Usimwingie tena. Usimwingie tena.
And he has commanded the demons not to go back to this man in Jesus' name. Dear viewers, connect yourself to these prayers and believe in your heart that you will be saved. For the Bible says, whoever believes in me shall be saved. As the man of God is delivering and setting these people free, they are being saved, they are being set free, they are being healed and blessed abundantly. The same can happen to you, dear viewers. Connect yourself to these prayers wherever you are in Africa, North America, South America, in China, and wherever you are in the world, the whole wide world where you are watching WRM TV. Just connect yourself to the man of God, Prophet Nicolaus Suguye, as he is praying for these people, as he is laying his hands and telling God to deliver them, to set them free, to bless them, and more. The same can happen to you, dear viewers.
Nous sommes le service du matin, samedi. Veuillez toucher votre écran de la télévision par l'homme de Dieu, prophète Nicolaus Suguye. Comme vous voyez, impossible à Dieu. Aucune barrière peut vous commettre de faire rien qui est impossible à Dieu. La barrière n'est rien. Connectez-vous avec cette prière partout là où vous nous suivez.
This is God's manifestation. It is here right now at WRM Church. As the man of God is laying his hands upon these people, God's manifestation is going and his power is passing through them, and they are being healed right now in Jesus' name. Have you been seeking for healing? Have you been seeking for healing and you are told that you can be cured? Have you been looking for a job and you are told you can't get a job? Have witches kept you in the charms? Have witches kept you in the hands? Nothing is impossible before God, dear viewers. Just believe and connect yourself. As this man of God is praying for this young man, as you are watching right now, he is laying his hands upon this young man, and he is delivered right now and healed in Jesus' name.
That is God's manifestation right now.
L'homme de Dieu continue à prier, continue à toucher les gens. Vous pouvez voir la manifestation de Dieu. Vous pouvez voir la puissance de Dieu. Continuez à toucher votre écran de la télévision. Vous allez recevoir votre bénédiction. Vous allez recevoir votre percée. Vous allez recevoir votre guérison. Vous pouvez voir cette maman qui est attaquée par le mauvais esprit. Elle est délivrée. Vous pouvez voir la manifestation du mauvais esprit par cette maman. Maintenant, elle est délivrée.
You have been seeking for deliverance, healing, and blessings. And you haven't got it. But here at WRM Church, look at this man. Look at this father. He is being delivered right now. This is God's manifestation. God's power is passing through him, through the man of God, Prophet Nicolaus Suguye, as he lays his hands upon him. Look at this, dear viewers. Just look at this. It is God's manifestation through his prophet Nicolaus Suguye, in whom he trusts and believes that he can do his work. Now the man of God is laying his hands upon these two men. They are being delivered right now, dear viewers. As you can see on your screen, he is laying his hands upon this man. The man of God lays his hands upon this multitude. As we can see, he is laying his hands on each and every one of them. They are being delivered. Look at this. Just look at what is going on right now. It is God's manifestation through Prophet Nicolaus Suguye. Whatever bondage has held them is being set free. Whatever they have been going through is being delivered right now in Jesus' name. They are being set free in Jesus' name.
L'homme de Dieu continue à prier pour les gens, continue à toucher les gens avec la puissance de Dieu. Continue à toucher votre écran de la télévision.